Na mtazamaji, mi naitwa Mtoto Lumuchele, natoka kule Kakamega Chimoi kwa kule kwa shule. Na mimi hii kitu ya producer mi nimesomea hizo vitu. Na mimi tukienda mahali kama kuenda kama huko shule, mi huko siwezi nikakudanganya, mi shule sikuenda. Na kama unaweza nisupport kidogo nipe kwa unisupport kidogo nipe kitu kama unaweza nisupport kwa kitu kama ya usanii ile ya kuimba, ama unisupport tu kidogo uniweke mahali kama kwa studio yoyote kama Sulwe ama Radio Mambo, na unipe mixer na mic na useme Mtoto Lumuchele, studio ndo hii, fanya mambo. Nisomenge ujumbe zenye zinatoka Chimoi, nasoma ujumbe zenye zinatoka Kakamega, nasoma ujumbe zenye zinatoka Bungoma, nasoma ujumbe zenye zinatoka sehemu mbalimbali kwa redio. Alafu watu wananisikiza na ninafanya mambo, watu wananikubali na kuwa na mashabiki wengi. Hiyo kitu mimi naweza furahia sana. Juu mimi nikienda kuangalia mambo kama upande kama wa shule hivyo, mi ndio siwezi sema ati nilifika. Ndio nilikanyaga huko lakini but sikufika yani penye watu huwa wanafika. Lakini sasa wewe ukinisupport kidogo niweke kama kwa uimbaji ama niweke kama kwa studio yoyote kama Radio Mambo, Radio Simba, Radio Sikan, alafu mi nichukue mic nifanye mambo, watu wanikubali yenyewe. Talent iko lakini but hatuna watu wa kutusupport. Hata kama sisi tunafanyanga hii mambo, lakini sisi hatuna mtu ule mwenye anaweza kutusupport mambo kama ya usanii, vitu kaa hiyo. Sisi hatuna mtu wa kutusupport, lakini sisi ndio hufanya mambo lakini but hatuna mtu wa kutusupport. Sasa unajua sasa watu huwa wanaangalianga ati vitu zenye mtu unafanya, ati sijui ukifanya hivi kitu kama hii ati sasa umeshaomoka. Hapana. Wasanii huwa tunajichocha tu. Unaweza ona huyu msanii ako poa, akona anapika maluku poa, huyu msanii ako aje, kumbe msanii hana kitu, ni chocha tu zenye huwanga anapeana. Sasa wewe ukinisupport uniweke kwa studio kama hizo, mi naweza fanya mambo hapa Kenya sana mpaka watu wakashangaa wakasema na huyu jamaa anaitwa Mtoto Lumuchele ni nani na anatoka wapi, na huyu kijana, yani huyu kijana alifika wapi? Unajua sasa mtu unaweza kuwa maybe hauna talent ya masomo, but ikifika mahali kama pa kuimba ama ifike mahali kama pa kukaa kwa studio, we ni mambo mbaya sana. Sasa ukinisupport uniweke mahali kama kwa radio, nikaenge tu kama hata 3 hours ama 1 hour peke yake, ama nikae kwa muda tu kama ya 4 hours peke yake, nakaa kwa studio na naongea na watu wa nyumbani. Najua sasa kile kitu yenye nafanya sana sana nikisema tunataka story ya nyumbani, juu mi hupenda kusupport sana sana vitu za nyumbani. Hata ukienda kwa pale YouTube utapata sana sana wale watu, wale wasanii nimecheza mix zao ni wasanii wa nyumbani. Mi hakuna siku utanipata ati nimeenda Tanzania ama nimeenda wapi. Mi hucheza vitu za ingo. Mi hucheza yani esimba yangu fundu fwa ingo sinyala khuba fundu bari mbu nachanga Tanzania namwe nachaya ta. Sasa umanya khunyola DJ ni wewe wenyu, lakini sanya khusupportakho msanii wa ingo ta. Asupporta msanii wa Tanzania, msanii na mundu alasupporta asupporta mundu waomoka khale. Omundu nende paka management niyo balamusupporta. Sabanya khusupporta omundu kama esie, efwe abandu khuli asi ta. Basupporta sana sana abandu khuli ikulu. Lakini sasa ewe nosupporta kijana uno, mani kijana uno yecha yengira kama muradio, akhutire mic bulayi bwene mwana wefu, atangase sinze balanganga bari taarifa, yecha atangase sinze balanganga bari khusoma obuchumbe khuli nga mashabiki kalarumanga elwanyi, kama osunga ori omundu fulani khurura Echimoi urumire obuchumbe ari nana omundu fulani khurura Emukasa olasunganga ori olakhunyolanga obulayi sana mustudio, omundu fulani khurura Emanda olasunganga ori ubere ndani ya show, omundu fulani khurura chimbeka che Matete olasunganga ori umukari olakhunyolanga obulayi sana nakhuli muradio ya Sulwe, na olakhutilanga obulayi sana, yani olakhurekeresianga khungira indi maridadi sana. Ofundu kama ofwonofu nifwo fwefwe khukholanga, efwe khwasomela ofundu kama ofwonofu nobuchanja bwono khunabwo. Khunende obuchanja hata bulala hata bwomundu hata khakholakho mukenya muno ta namwe musibala muno ta.